Tunaendelea sasa na utume. Nani mtume aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima? Nani mtume aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima? Utanifungulia ustadhi. Kitabu cha Ufunuo. Haya, kitabu cha Ufunuo 21, tuanze 9. Anza 21:9 mwalimu. 21:9. Anza kusoma.
Usiku mmoja wa nyuma ya mji saba ulikuwa na yule vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa Mwana-Kondoo. Akanichukua katika Roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mlango wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi, kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika kila mlango malaika 12.
Tulia, taendelea. Hapa tunaambiwa ni Yerusalemu mpya, maana yake ni si, yani katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, haya ni mambo ambayo yalitabiriwa, ambayo itakuja kuonekana siku ya Kiyama. Katika kitabu cha ukisikia kitabu cha Ufunuo, maana yake ni mambo ambayo si ya sasa, ni ya wakati ujao. Inaitwa Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ni mambo ambayo yatakayokuja baadaye. Sasa huyu anasema Ufunuo wa Yohana 21:9 anasema akaonyeshwa katika roho kwamba kuna mji mtakatifu ulioshuka kutoka mbinguni. Huo mji unaitwa Yerusalemu, ambao ulikuwa umefenziwa, umezungushwa na ukuta mrefu, na katika ule ukuta kulikuwa na milango 12. Ule ukuta, katika ule mji ulikuwa na ukuta mrefu, alafu huo ukuta umewekwa milango 12.
Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli.
Na majina yameandikwa katika ile milango 12, yameandikwa kabila 12.
Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu.
Pole pole. Anza tena mwalimu, anza tena taratibu.
Upande wa mashariki milango mitatu,
Upande wa mashariki milango mitatu.
kaskazini milango mitatu, kusini milango mitatu, magharibi milango mitatu.
Naam.
Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 12 ya wale mitume 12 wa Mwana-Kondoo.
Naam. Tulia. Sasa hapa kwa mujibu wa Biblia ni katika ufalme wa Mungu baada ya maisha duniani. Ambiwa ule mji ambaye ni wana wa Israeli ulikuwa umezungushwa na ukuta mrefu, milango mitatu mitatu mitatu, yote ni 12, na kila mlango umeandikwa makabila 12 ya wana wa Israeli.
Sasa swali inakuja hapa, hawa ni wana wa Israeli, ule mji ni wa kwao, milango yote imeandikwa makabila 12 na wanafunzi ambao walichaguliwa 12, ina maana kila mwanafunzi katika wanafunzi wa Bwana Yesu anawakilisha kabila moja. Ndio Yesu kachukua kabila 12 kila kabila wana wa Israeli moja moja moja, 12. Kwa hiyo wao wanafunzi 12 kila mmoja alikuwa anawakilisha kabila lake. Haya, ule ukuta umeonyeshwa umezungushiwa fence, una milango 12 imeandikwa majina 12 za wana wa Israeli. Sasa swali, hawa ambaye si wana wa Israeli watapita mlango wapi wakati milango yote imeandikwa makabila 12, milango yenyewe ni 12? Sasa huyu ambaye si Mwisraeli ili aweze kuingia kule atapitia wapi? Ni kama tunaelewana?
Na maana kwa maana hawa Wakristo hawa wa leo hawa hawana mlango wa kuingia.
Hawana mlango wa kupitia kwa sababu milango ni 12 na kila mlango umeandikwa makabila 12 ya wana wa Israeli, na kila mlango ulikuwa unawakilisha na kabila moja.
12 imeandikwa makabila 12 ya wana wa Israeli.
Kwanza Yesu alichukua moja moja katika makabila 12 ya wana wa Israeli. Na kwa hivyo hawa Wakristo ambaye ni Wakamba, Waluhya na nani na nani na nani na nani, hakuna mahali za kupita kuingia kule kwa Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Itakuwa ni ngumu.
Yesu hawahusu.
Yesu hawahusu because ishawekwa na ishapigwa ramba stamp kwamba hii ni ya watu maalum. Kwa hivyo wale hawana mahali pa kupita. Hiyo mada sasa hivi tumefikia maandiko mangapi? 28, 20, 28. Nafikiri hiyo ingine kuna swali tukipata time nitaona, because somo nyingine pia ni refu. Hii somo ambayo inayofuata pia ibada manabii na mitume pia ni refu inshallah, kwa ajili ya muda. Ingawa pia kesho tuna kipindi cha somo moja asubuhi peke yake, because adhuhuri huenda tukasafiri inshallah. Kwa hiyo kipindi cha asubuhi because tutakuwa haina haja tupoteze hiyo muda, tuitumie inshallah katika mada moja inshallah. Na sijui kama kutakuwa na swali katika hili somo inshallah.
Na umesema Yesu kusulubiwa wala hakufa alibaki. Na Wakristo wanaamini alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zao.
Naam.
So ni nani aliyesulubiwa na jina lake?
Haya.
Hiyo mada ilipita jana, ilipita
Nafikiri hiyo mada ilipita jana, itabidi ukae chini na kitabu because hiyo mada iko kwa vitabu imeandikwa tayari, ishapita.
hiyo tayari. Sasa tuko kwenye mada nyingine.
Tuko katika mada nyingine.
Mtume aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima ni Yesu au ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Hiyo mada ni nzuri, lakini utafuatilia because tayari ishaandikwa.
Sasa tutakuingia kwenye mada zingine,
Utaingia katika, utapatiwa tu kitabu, utakopi inshallah, utapata nani aliyesulubiwa. Na mada, kuna swali yoyote katika hii mada ambayo tuko nayo, nani mtume wa ulimwengu mzima? Kunaye swali? Hakuna.
labda pengine wao kama zile shubha zao wanazodai kuwa Yesu ndiye ametumilizwa kwa ulimwengu mzima, wanategemea maandiko gani?
Iqra. Naam.
Maana hapa tunaona maandiko katika Biblia yaonyesha wazi kuwa yeye ni mtume na ametumwa kwa watu fulani, si kwa mataifa yote.
Naam. Naam. Naam.
Labda pengine kuna mgongano katika Biblia kuonyesha kuwa kuna maandiko mengine Yesu ametumilizwa kwa ulimwengu mzima.
Haya pia wanaitegemea katika kuonyesha mtume hakutumwa kwa ajili ya watu wote. Hebu soma
Bismillah. Wala hao Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanakisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako, basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Katika swali ambayo nauliza hapo, nasema hawa Waarabu hawakupelekewa mtume kabla ya Muhammad wala hawakupatiwa kitabu kabla ya Qur'an. So ina maana watu wengine walikuwa wamepata mitume na vitabu, lakini Waarabu peke yake hawakupata mtume kabla ya Muhammad na hawakupata kitabu kabla ya Qur'an. So wao wanasema ina maana Qur'an ni kitabu cha nani? Cha Waarabu, na Muhammad anahusu Waarabu. Kwa maana kabla ya mtume kwenda kwao na Qur'ani, Waarabu walikuwa wana kitabu, hawana mtume. Ina maana watu wengine walikuwa tayari kuna nini? Wako na mitume, wako na, lakini Waarabu walikuwa hawana kitabu, walikuwa hawana mtume.
Na vitabu.
Kwa hivyo huyu mtume anahusu Waarabu, hii Qur'ani kitabu cha Waarabu. Sasa nyinyi ambaye si Waarabu mnaingilia wapi? Naelewa vizuri eh? Haya, hapo tunajiondoaje?
Kamuuliza kabila yake, kamuuliza kabila yake na mtume wake alitumwa kwa kabila yake.
Naam.
Sasa utakuwa umetumwa kwa hao Waarabu.
Kama
Yaani huyu hii swali kulingana na Qur'ani tunaambiwa hivi, Mkristo amesimama asema kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani inasema hawa Waarabu hatukuwapa nabii kabla ya Muhammad, hatukuwapatia kitabu kabla ya Qur'ani.
Huyo mtu ambaye amemuuliza.
Ina maana kabla Qur'ani kuja walikuwa hawana kitabu, walikuwa hawana mtume. Kwa hivyo mtu wa kwanza kufika kwao na kitabu na mtume ni Mtume Muhammad. Kabla hapo walikuwa hawana chochote ambayo wako nacho. Pamoja. So ina maana hiyo kitabu na huyo mtume alikuwa anahusu nani? Because hao ndio walikuwa hawajapata kitabu wala mtume. Pamoja.